1994 wakati mashindano yanaanza Miss Tanzania, Uncle Hashim na waasisi walikuwa hawana affiliation na mashindano ya dunia, lakini walishaandaa kanuni na utaratibu. Baadaye hii tena ni kama naendeleza kuelezea historia, wakiwa tayari wameshaandaa kanuni zao na mashindano yao, Uncle Hashim alipata partner wake anaitwa Prashant Patel. Akasema kweli tuna platform ya Miss Tanzania, lakini kuna platform ya kimataifa pia ya Miss World ambayo mimi nitaenda London na nitaweza kupata kibali ambapo Miss Tanzania atawakilisha mashindano kwenye mashindano ya Miss World. Kwa hiyo it was an idea ambao wakakubaliana. And thereafter ndio Miss Tanzania akaweza kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia. So just to answer you ni kwamba kanuni zetu tulikuwa nazo tayari. Ni kwamba tu miaka ilivyokuwa inaenda tulikuwa tuna accommodate baadhi ya kanuni za partners wetu kama ni Miss World ambazo zinaenda zinabadilika kulingana na nyakati. Miss Tanzania hatufungwi. Platform za kimataifa ziko nyingi. Na naamini Lamata wataangalia kuna big five za kimataifa ikiwemo Miss World. Miss World imekuwa maarufu kwa sababu ni sisi tulio ibrand toka 1994. Tumekuwa tukiibrand Miss World kwa sababu ndio tulikuwa tuna affiliation nao. Ukienda nchi nyingine unaweza ukakuta labda ni Miss Universe ndio inajulikana zaidi kwa sababu ile nchi imeibrand Miss Universe. So just to answer your question ni kwamba platforms za kimataifa ikiwemo Miss World ambao wao ndio walianza na nyingine nyingi, ziko nyingi, lakini zimekuja nyingine ambazo zinaendana na nyakati, ambazo naamini hata warembo wetu wa Afrika watapata visibility kwa sababu sasa hivi maisha, dunia imebadilika. Afrika pia na sisi tunataka tukienda tusio tu wawakilishi. Sasa watu ambao wameandaa shindano lao labda ni wazungu, mabara yako mengi, wanamtafuta Miss World. Sijui unanielewa? Vigezo vinaenda vina tofautiana sana. Mrembo akisimama Miriam Odemba hapa Black Beauty, akasimama na Miss Puerto Rico, akasimama labda na Miss England, yani utakuwa umechanganya vitu tofauti, lakini kila mmoja ni queen kule anakotoka. Kwa hiyo we want also to be visible. Tunataka platforms za kimataifa ambazo pia zitatambua kwamba hata sisi tunao kwa wingi, isiwe nadra kwamba mara moja baada ya miaka 20. Kwa hiyo pia lazima tuamke kwamba tunaangalia platform ya kimataifa ni ipi na sisi tunaona tunataka tu affiliate nayo, ikiwemo hata hiyo Miss World miaka inayoenda, kwa sababu wao wanaangalia nani yuko tayari wanamchukua, lakini Miss Tanzania itabaki pale pale. Kwa hiyo vigezo vyetu vinaenda vikibadilika kulingana na mahitaji.